Hii ni JR TV nyumbani kwanza kutoka hapa hapa Arusha. Leo kwenye Stories za Town bana, tumekutana na profile ya Professor Jay ambaye leo baada ya masaa mawili matatu kaachia ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Walter Chilambo. Kwa hiyo imekuwa na maswali mengi sana, maana jamaa kama tunavyokuwa tunaelewa alikuwa katika hali mbaya sana, lakini bahati nzuri Mungu kamponya, Mungu kamweka hai, Mungu mpaka leo amempigania. Na leo nyimbo wake wa kwanza au wimbo wake wa kwanza ameuachia. Watu wanaendelea kufuatilia fuatilia pale mitandao ya kijamii, wanaendelea kumuona Professor Jay ambavyo amekuja na ngoma yake ikiwa inasikitisha yani kwa kweli, maana kila mtu alikuwa anatamani asikie sauti ya Professor Jay, na leo kweli Mungu kamweka hai na sauti yake imesikika akiwa na Walter Chilambo. Ngoma inaitwa Siku 462. Ni kwa nini 462? Nenda kasikilize ngoma yake, usikilize story fupi au story full story ambayo ya ngoma yake hiyo na ya matatizo yake yote kuanzia akiwa anaanza kuumwa mpaka leo hii amemaliza matibabu na kuwa tayari na kuwaelezea situation nzima alizokuwa amepitia. Unajua katika kuumwa kwa alivyoumwa, watu wengi walikuwa wamejaji mambo mengi sana ambayo sometime yanakera, sometime yanaumiza, lakini yeye amewasamea wale watu wote walikuwa wanazusha mara sijui profesa amefanya hivi nini, lakini kimtazamo tu hata mwenyewe ukiona mtu anaumwa kiasi hichi unaweza ukamwongelea mabaya, maneno mabaya nini, sio vizuri. Lakini yeye pia amekushukuru wewe ambaye ulikuwa unaongea yale maneno mabaya kwa ajili yake, labda sijui ana hiki ana hiki ana hiki, lakini full story ya ngoma yake au matatizo yake yote ameweka kwenye ngoma yake hiyo mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasii, Mungu ni Mungu tu. Popote pale ambapo utakapokuwa na matatizo, mshike Mungu, mfuate Mungu, mlilie Mungu kwamba yeye ndo anayetoa hiki na kile. Kwa hiyo kadri siku unavyozidi kupata matatizo, matatizo ni changamoto ambayo changamoto hiyo pia inakupelekea wewe umjue Mungu ni nani na ujue mtu mbaya ni nani na mtu mzuri ni nani. Kwa hiyo Professor Jay kaelezea mengi sana, kaelezea story nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale kwenye kurasa yake au YouTube pale unaweza ukaangalie Professor Jay ni nani na amefanya nini, kitu kikubwa ambacho alichokifanya, nenda kakisikilize pale, kwa sababu ni yeye ameyasema yale yote ambayo wewe ulikuwa unahisi kwamba hayawezekani, lakini yeye kahakikisha kwamba yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. So umeelewa? Yes, hii ni JR TV, nilikuwa nawapa tu info leo. Yani ni siku ambayo kila mtu anamtazama Professor Jay. Amefanya ngoma kali, ngoma kubwa ambayo kuna kipande pia aliposti, alisema kwamba jamani, mimi kwa mara ya kwanza nataka nirudi kuwa mwambie mwenzio. Na sisi JR TV tunakuambiaje? Wewe unaonisikiliza sasa hivi, mwambie na mwenzio, na yule mwenzie amwambie mwenzie, ili mambo yazidi kuwa mambo. Mumfuatilie Professor Jay, amerudi tena. Amerudi tena. Wale waliokuwa wanasema kwamba haiwezekani, imewezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo mimi nakwambia endelea kutegea sikio JR TV, kwamba JR TV pia na sisi hatuna kitu ambacho tunashindwa. Mungu akiamua, JR TV inakuwa kupitia wewe ambao unasubscribe sasa hivi na kuangalia JR TV sasa hivi. Nini JR TV nyumbani kwanza, endelea kufuatilia.